My name is Abraham Otieno and this is my story.
Niaje bro?
Niko poa kabisa.
Uko fiti? Eh bro, nimekuona ukitrend sana huko nje na hii energy yote bana, unatoa wapi?
Ni tu strong, strong, strong tu. Ni strong tu. Ni energy tu ya waingo tu. Kainaji, kainaji. Kainaji tu. Strong.
Sawa. Na nimebambika na story yako bro, and I feel like tukae chini at least tukujue kwa undani kidogo.
Okay.
Unaonaje?
Iko poa.
Tukaa hapa.
Sawa.
Alright. So kuna video fulani, video yako ukidance imetrend sana huko nje. Wasee wengi wameshare video zako na umebambika sana na venye una dance.
Okay.
But kuna watu wenye hawakujui. Maybe unaweza tu explainia tu ka background yako, ulizaliwa wapi, uligrow na ukaenda shule wapi?
Mimi nimezaliwa Siaya.
Eh?
Na nimesomea hapo, ndio nimesomea kwa shule inaitwa Agoro Yombe Primary. Kutoka hapo tena nikaingia high school, Agoro Yombe High School. Hapo ndio nimesomea mpaka kamaliza hapo.
Okay. Ukisema kumaliza umeenda university ama
Bado sijaenda.
ulimaliza form 4 lini?
Nimemaliza 2023.
Okay.
Yeah.
So maybe unaweza tuambia tu life ilikuwaje especially hapo Siaya ukigrow.
Oh, tukiongelelea life ilikuwa changamoto na changamoto mingi sana.
Okay.
Vile nimemaliza shule nikakaa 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 kwa nyumba, kwa boma, kwa na lima tu, kulima tu, napigia watu kibarua hivyo hivyo, pole pole tu hivyo hivyo. Kutoka hapo kasema wacha pia nichomoke niende kwa kutafuta pia nje, vile nasikia wenye tumemaliza nayo shule wako nje. Sasa nikakuja hapa Nairobi kutoka ushago.
Okay.
Okay.
So umemaliza form 4 2023.
2023. Yeah.
Now it's 2025. Uko na plans zozote za kuingia university ama maybe college?
Yeah, niko na plans za kama university na ni naweza enda, mimi sina shida. Kama ni college, me am comfortable.
Okay.
Yeah.
Mbona hujaingia?
Kitu yenye bado sijaingia ni hakuna mwenye alikuwa anaweza kuni manage hiyo pesa ya kuenda college, university, na vile life pia ilikuwa iko na changamoto. Sasa hakuna mwenye alikuwa ananishughulikia, lakini nikipata mwenye anaweza nishughulikia, mimi naenda tu, hakuna shida. Yeah.
Kuna wasee wamependa venye una dance hizi ma moves. But the most entertaining thing is that una dance na mguu moja.
Ukweli.
Maybe unaweza tu tuambia ulizaliwa hivi ama ilifika at some point?
Okay. Nimezaliwa na nikiwa na mguu zote, niseme hapo mbele ipata accident the year of 2014 May 18th. Hapo nikapata accident, gari ikakata mguu.
Oh.
Vile imekata mguu yangu ilinipata kama niko 10 years, na hivyo ndio mguu ilienda, nikapoteza mguu yangu, lakini nimezaliwa na mguu zote.
Oh.
Na hivyo ndio nilianza hii safari.
So how did that happen? Ulikuwa umepanda gari ama ulikuwa umesimama kando?
Okay, nilikuwa nauzia brother yangu miwa, alikuwa amenituma niende nimuuzie kando ya barabara. Hizo vitu zenye zinajengwa culvert, nilikuwa nimekaa hivi. Sasa hii mguu hii right iko kwa barabara hivi na hii iko kwa shimo. Sasa hiyo gari ilikuja nyuma yangu ikapata hii mguu, vile imepata mguu ikaunganisha na hiyo culvert hivi, na hivyo ndio mguu ilienda. Pia mimi nikaanguka hivyo, bado sikujua kenye inaendelea. Kama ufahamu inarudi, nimejipata kama Niko Siaya referral, hapo ndio nilikuwa last. Alafu ikifika jioni, daktari mkubwa alisema huyu kijana tuna transfer Kisumu Russia. Hapo Kisumu Russia ndio wamekata mguu yangu, walitoa hapa kwa goti yangu, na hivyo ndio nilianza tu, niliendelea tu na life hivyo mpaka saa hii vile niko.
Hey, pole sana bro.
Asante.
So ulizaliwa na miguu zote mbili but ikafika at some point due to accident ukakatwa mguu moja. Life ilikuwaje kutransition from umezaliwa vizuri to sasa kuanza kutembea na mguu moja?
Okay, life ilikuwa na changamoto mingi vile nilikuwa nimezoea mguu mbili. Sasa hiyo najua tu hiyo hakuna sasa, I balance hata kutembea inakuwa na changamoto, nikitembea yani naanguka anguka tu juu nilikuwa nimezoea mguu mbili, tembea vizuri, hata kupiga ball napiga tu vizuri, kufanya vitu zangu. Sasa vile nimepata accident imenirudisha nyuma sana, imenirudisha nyuma, niseme tu kitu kama 80% ya maisha yangu imenirudisha nyuma.
Maybe unaweza niambia tu ni activities gani zenye ulikuwa unafanya before ukikuwa na miguu zote mbili na saa hii at least inakulemea now that you have one leg.
Okay. Oh, kitambo nilikuwa nacheza ball.
Okay.
Nilikuwa nacheza ball na mguu zote tena kali. Nilikuwa nataka hiyo talent ya hiyo ball iendelee tu, niweke watu waone, watu wajue. Najua Nairobi ni capital city, watu ijulikane, ijulikane tu, ule ni wa ball, ni ule tunasoma naye ama ni ule tumejua. Hiyo talent iendelee mpaka iendelee mpaka isonge, watu ijulikane dunia mzima.
Hebu tuambie tu umepata hiyo chance ya maybe ku get into a team yenye iko na watu wenye wako physically challenged?
Okay, kwa sahii nimepata timu ya wenye wako physically hii ya paravolley.
Okay.
Lakini muhimu sana nataka kuingia kwa hii ya amputee. Hii ya walemavu ya Kenya, Kenya amputee.
Okay.
Hii ya mguu.
Ah. So umefikaje? Umeapply nini nini, uko in touch na watu?
Nime in touch na watu lakini kusign bado sijasainiwa.
Oh, bado hajasainiwa.
Lakini kutouch nime in touch na watu.
So unaweza tuambia tu ulianza kusupport AFC Leopard lini na ni nini hiyo moja yenye ilikusukuma mpaka ukaanza kusupport AFC?
Okay. Ya kwanza nilianza na timu hizi za mtaa mtaa, hizi za nyumbani nilianza kusupport. Kutoka hapo nikaanza kusupport FC. Karibu ni kama 15 years nikisupport FC. Hata huko nyumbani nilikuwa na support FC nikiwa kwa shule, kwa primary, high school the same, bado tu ni FC. Chance ndio bado ama nafasi ndio bado sikupata juu bado nilikuwa kwa shule, lakini FC nilianza kusupport kitambo.
Okay, so we ni mse umetoka Siaya. Mbona usupport Gor? Cause unajua Gor Mahia is predominantly supported na wase wametoka Luo Nyanza.
Okay.
Mbona usupport Gor, we una support FC?
Oh, FC ni timu kubwa sana. Kwanza hiyo isukuti yao, hiyo ngoma yao. Umeshawahi kuja kwa game ya FC? Unaona vile kudance na dance hiyo mpaka najichochea. Yaani hiyo ngoma na makelele na kusherekea. Na yani nasikia kama niruke juu hiyo ngoma yao nikisikia tu kwa moyo wangu ni hiyo ngoma yao na hiyo kusherekea yao, tuna dance tunasherekea na hivyo tu.
So apart from kusupport AFC Leopards, ni nini ingine yenye huwa unafanya especially during the week?
Na saidia tu watoto na wasomesha, ni kusaidia tu, Si ni kazi, bado sina job.
Oh. So unasomesha as a teacher ama
Nawasomesha tu as a teacher.
huwa unafunza subject gani na gani?
Nafundisha maths, English, Kiswahili, environmental, art and craft and hygiene.
Oh, nice.
Yeah.
So locally of course tunajua una support AFC. England una support team gani?
England, support Chelsea.
Ah, Chelsea ndi mdogo bro.
Blues forever.
Ndi mdogo.
Ah, hii season ndio haijakuwa poa, lakini next season ni yetu, the Blues.
Ai, kwani wewe pia umekuwa kama mfans wa Arsenal ni? But anyway, so what is your message especially to the people living with disabilities na wamekaa tu hapo wamesema, "Oh, sisi tunaumia nini nini, tunaomba msaada." Unaweza waambia nini?
Oh, kitu yenye naweza ambia wenye wako na disability, don't take that your disability, don't take it advantage, don't take advantage on it.
Okay.
Jitokeze. If you have talent like hii yangu ya kudance, dance, dance, don't look your disability, because disability is not inability. Jitokezee hiyo talent yako, jitokezea watu waone kama ni kudance, kupreach and so on. Don't sit with that your disability in the house. Come out. People see you. If it is dance, dance like you never dance again. If it preaching, that your talent. I know God has created people with different talents. Don't take that your disability, don't take it kama ni mchezo ama advantage ati imeshanipata. Ukisha accept uko na talent, tokezea and you go on.
So ni huwa mnakula nini before muende kusupport hizi, especially during Mashemeji Derby? Nilikuona ulikuwa una dance like the whole time. Wewe unakulanga nini?
Oh, kitu yenye nakulanga especially fruits. I enjoy fruits like bananas, pineapples. Even if I nikishakula tu lunch kama ni ugali and meat, then especially fruits, then I drink water because I use more energy. Then fruits, if I already eat, then if it is banana, that banana, you know banana give you energy. That energy, then you just drink water, then you dance, you dance, then again water, then again you eat one banana, then you get that energy, you just strong, then you train, you just Yeah.
Okay. So umesaidiwa aje especially with the AFC Leopards officials? Is there any way wamekusaidia?
Kitu yenye wamenisaidia nayo, walikuwa wanani kwa grao kama FC wanacheza, wananiambia, "Abraham, keep it, you have talent." Mwenye akona kitu kidogo ananiambia, "Drink soda, kunywa maziwa." They really support me. Hata hizo jezi zenye mnaona, wao ndio wameniletea hizo jezi, hiyo ya red na blue. They really support me. Hata wananipigianga saa zingine, "Unaenda aje?" Au mafans wetu, mabranch wetu, "Unaenda aje?" Naambia mi niko poa, wacha tu nikusupport na kitu hapo kidogo, kunywe maziwa yangu, kunywe soda yangu na kubuyia lunch, vitu kama hizo, breakfast. They really support me. I appreciate them, congratulate them. They really support me. Yeah.
So what are some of the challenges zenye ume go through now that you move around, especially na mguu moja? I know it's very difficult. Ni challenges gani ume go through?
Oh, challenges yenye na face ni seme tu embracement from people.
Seme nikipita mahali mtu atajitokezea, huyu mwenye hana mguu anafanya nini hapa? Especially in streets. You know to how some people embrace people with disability. Yani anakwambia huyo anataka nini hapo? We songea hapo, nisongea hapo. Huyo mwenye ako na mguu moja unafanya naye, songa huko. I don't want to see you there. But even again during rainy seasons, these my crutches, they sometimes stuck on the mud. For example, when I go to train, they stuck in the mud, yani zinakwama. Saa zingine mvua ikanyesha mingi sana, sasa hiyo movement inanishinda kumove. Saa zingine hata nikienda kuvuka kwa mtaro ingine, sometimes nimeteleza kidogo nikaanguka hapo kwa mtaro. Tena nikitembea tembea nikateleza, vitu kama hizo. Na mimi nimeshaji accept. Nasema tu hata hizo maneno zao na assume mimi naendelea na kitu yenye nafanya. Ni hizo tu challenges.
So just in case unataka mtu akusaidie, ungependa usaidiwaje?
Mimi kitu yenye nilikuwa wanisaidie nayo ya kwanza ama ya muhimu kwa maisha yangu ni kazi, job. Juu hiyo yenye nafanya ya kufundisha bado tu ni informal, bado sijapata kazi ya formal job, ni kusaidia tu. Sasa mwenye alikuwa amekuwa interested kunisaidia, mimi naomba tu kazi, kazi tu, job. Key thing ni job. Hizo pia zingine kama mtu ako interested anaweza nisaidia nayo ama anaweza fanya peke yangu, lakini the key thing kazi ama job yenye itanisaidia kwa maisha ya mbele.
Okay. So what's your parting shot, especially to football fans?
Okay, my parting shot is that mafans, ukisikia FC wanacheza ama hizo teams zingine, hata Gor, Harambee Stars, jitokeze, enda Murang'a Seal, Tusker, hizo teams tujitokeze, enda vile tumejaza Nyayo, enda kwa hizo, tukuje wengi tu support team Kenyans, tupende football, tujitokeze tu support team zetu, na hiyo itakuwa poa.
Okay. Sawa. Abraham Otieno, nimeshukuru sana bro.
Yes.
Thank you so much for your time.
Pia mimi nimeshukuru. Mungu awabariki sana, awalinde, akuwe na nyinyi.
Okay. Okay.
Msinifanyie tu peke yangu, labda pia mfanyie mwingine kama mimi hivi.
Okay.
Mimi nawashukuru, sema tu God bless you, God be with you. Hii kazi yenu Mungu awabariki sana. Mimi nimeshukuru na mbarikiwe.
Okay. Thank you.
Amen.